Yes, karibu kwenye new chapter Bongo Trendy, na leo kwenye new chapter bwana, tuko na Bambo mzee kunya shido, kwani kuna shido?
Hakuna shida, hakuna shida,
Sawa, huu msemo bwana ume take over sana sasa hivi, kila mtu mastaa mbalimbali, watu mtaani wanapenda kulitumia neno lako, kwani kuna shido?
hakuna shida.
Unajisikiaje ukiona umetoa misemo yako au vitu vyako? Unajua zamani tulikuwa tunatumiaga sana maneno yako, lakini mpaka sasa hivi bado unaendelea kutrend na misemo yako mbalimbali. Unajisikiaje ukiona watu wanatumia maneno yako mbalimbali?
Inategemea kwamba hata ule unamna wenyewe kuangalia jamii inahitaji nini katika maisha ya kawaida. Kuna vitu vingine unaweza kuvifanya vikawa vinaishi, umeona eh? Kulingana na staili na kwa mimi kama mimi niko peke yangu sasa, umeona, pamoja na nawakilisha Songea, lakini niko mwenyewe, yani kwamba yale ndio nayotengeneza, najaribu kulopoka vipi ghafla kwa muda huo huo, nalopoka hiki kitu kinakuwaje, ndio inayokuwa.
Kuna vitu ambavyo vinaendelea Bambo sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Nadhani tumetoka kwenye lifestyle ya Bambo anavyoishi mtaani na vitu vinginevyo na mtoto. Umekuwa ukimsupport sana Vanny Boy, umemsupport sana Harmonize. Wametoa nyimbo yao ambayo Sensema, tumeona pia ulikuwa unafanya challenge, watu akapenda vile, na mara kadhaa Harmonize alikuwa anakutumia. Nataka nielewe ukaribu wako na Harmonize na anasupport vipi kazi zako?
Na kwa kweli Harmonize anasupport vizuri sana. Hata siku tulikwenda pale alinionyesha zile komedi zetu anazoangalia, nikagundua kwamba tuko pamoja, kinachofanyika kiko sahihi, tunaenda vizuri, umeona. Na aliniambia kuna jambo ambalo naweza tukafanya, lakini sina haraka sana ya hivyo, kwa sababu kwamba sisi wote ni wasanii, kwa najua ugumu wa utunzi, uzuri wa subira pia vile vile. Sije kuwa tumeonana tu tukafanya tibuli tibuli ya mimi sikwenda pale kwa mida hilo au kwa masifa, nilikwenda pale kikazi zaidi.
Sawa, nataka kupata comment yako kwenye hii nyimbo ambayo ameshirikiana na Rayvanny inaitwa Sensema, nyimbo ambayo sasa hivi imetake over watu wengi. Sisi tumetoka kufanya interview na Dotto Magari, imeona imeenda viral. Rayvanny mwenyewe amepost. Nataka nielewe comment yako wewe kwenye hii nyimbo mpya ambayo Sensema Rayvanny amemshirikisha Harmonize. Unaona comment gani kwenye ukubwa ile nyimbo?
Ile bonge la nyimbo baba. Ile lile mkurubembe.
Kabisa.
Kutopela.
Hebu kingoni tunaiwekaje? Songea.
Yani kutopela, yani limejazika, lina uzito wake.
Limejazika. Unaipa ngapi?
Na mara nyingi sana mwalimu mzuri huwa ampagi nani nyingi za sana. Mimi nampa 92.
92. Kwa hiyo 8 unaitoa.
8 kidogo ya wanafiki.
Sasa nataka nielewe, watu wengi walikuwa wanasema wamekaa vijana muda mrefu zaidi ya miaka 5 hawajawahi kufanya collab, na wamekutana kwenye collab ndani ya siku moja imetimiza 1 million viewers, iko on trending pale. Nataka nielewe comment hii kwamba ni kweli ushirikiano wao wa watu wawili umeweza kujaza hii nguvu ya mashabiki wao.
Unajua ndugu yangu, hata sanaa inatakiwa uwe educated kidogo, uwe na material kichwani. Mimi ndio maana ile nyimbo nimeicheza kwa sababu ya mwanangu, tumekaa tumejadili, tumeona Harmonize leo karekodi na Rayvanny. Siku mbili tatu mwenyewe hapo kulikuwa kidogo kuna mtafaruku ambao ulitokea mkali, yani mkali sana.
Maneno mengi.
Mpaka Rayvanny akatoa nyimbo utanieleza, utanieleza, umeelewa? Ukawa kunywa. No, ni vitu ambavyo mtu anakaa sasa anajirudi anakuja. Unajua mtu ambaye mwenye utu huwa anasahau vitu mapema. Natakiwa wewe unasahau sometimes, unasahau tu. Sababu kila mmoja wewe usahau, wewe utaishi na nani? Kwa hiyo mimi nimependa wameamua kufanya kitu kimoja, na maana pale sasa mambo yamekwisha. Unaelewa eh?
Kabisa.
Pale mambo yamekwisha na watu wameipokea. Imechukua hiyo milioni 1 kama wanavyosema kwa siku moja.
Ndani ya siku moja
Umeona eh? Hawaja nani sana labda kusema labda kuhangaika labda kwenda kumtafuta mtu naye ashuti ionekane waongela kwa mtu ashuti. Sina mimi ashuti mwenyewe tu niliona nyimbo nikaipenda nikashuti.
ukaipenda,
Umeona yule Miss nani Miss Energy, my friend.
Eh, Set Phoebe, Set Phoebe huyo.
Eh? Eh.
Mrs. Energy.
Miss Energy.
Mm.
Kachezo. Nikaona mbona staili yake nzuri, mguu mmoja unafyatua kama indicator. Na mimi nikapiga.
Eh, mm,
Unaona? Kwa hiyo ina maana kwamba mimi naangalia kitu kinaendaje na kwa nini nafanya hiki kitu. Mimi sio dancer. Lakini mimi ni multi-purpose.
mm, kabisa.
Naweza nikafanya chochote kile kutokana na mazingira yangu yalivyo.
Sure.
Kwa hiyo nikaona kwa sababu ni wimbo acha nicheze. Don't talk too much anytime, talking too much blah blah.
Sawa sawa sawa.
Kwanza nicheze.
Sure.
Umeona?
Sawa.
Ndio ilivyo.
Sawa, tunaweza kusema katika waigizaji legendari ambao bado wanaishi mpaka misimu hii, kutoka analog mpaka dijitali, kutoka analog mpaka dijitali ni Bambo. Umeishi kwenye misimu yote na una survive vizuri na hawa vijana ambao sasa hivi wanakuja, wakina Mwanya, wakina Ndalo, wakina Steve Mweusi. Tuizungumzie industry ya sasa hivi ya vijana wako, unaionaje?
Wako vizuri, wako vizuri, wanafanya kazi vizuri kwa sababu unajua jamii ni iko pana. Jamii iko pana. Kwa hiyo kila mmoja na karama zake ambazo anazo. Inategemea sasa yeye anaiwakilisha vipi katika jamii. Umeona, kama karama zako unatulia nazo vizuri, unaenda jamii inavyohitaji, basi wewe unakuwa katika msimamo vile vile. Kwa hiyo hata wako vizuri, inabidi tu kwamba unajua kuwa pale sio tatizo. Kupanda pale yeye sio tatizo. Tatizo kubakia yeye.
Kubakia yeye, sure.
Ndio kuna shida.
Sawa sawa. Kuna moja clip yako bana imetembea sana. Mimi nimekutana nayo clip zaidi ya mara 20 kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni 6, hii ni 9. Ilikuwaje idea na kukutana na Mwanya mpaka kufanya kitu kizuri kama kile? Kwa sababu kuna watu wanafanya comedy, lakini ile comedy mlioifanya nini inaishi miaka mingi. Mwanya anaishi, anasema hii ni 6, au anasema hii ni 9.
Tisa.
Ilikuwaje idea?
Na hii ni namna tu tulijaribu kuangalia kwa sababu in short ni kwamba ilikuwa kama tunapiga tunataka kuitangaza tunaizindua 69 TV, 69 TV ya.
Oh, 69 TV, okay.
Kwa hiyo tulipoenda pale ikabidi katika mashauri na nini kikatokea kitu kama kile pale. Kwa tukaamua tukitengeneze kile kitu kwa sababu 69 ukiangalia kwa huku kweli huko 6 huko 9, hata ukigeuza kwa huku 69 upande wangu 69 upande wa kule. Kwa hiyo tukaamua kudili nayo. Mtu anaweza kumbishia mwenzio kumbe anachokiongea ni iko sawa.
Kumbe kwake iko sawa. Sure. Hongereni sana, kitu kizuri sana.
Nashukuru sana.
Sawa. Tukitoka kwenye kazi unazozifanya, maisha ya mtaani, tunafahamu Bambo umekuwa ni mtu wa mtaani toka tuko Kariakoo kule, maeneo ya Msimbazi pale, ulikuwa ni mtu ambao unajichanganya sana. Maisha mtaani Bambo anayachukuliaje na watu ambao wanakutana nao mtaani Bambo anaishi nao vipi? Kwa sababu tunataka tufahamu pia historia ya maisha ya Bambo mtaani akiwa na watu wake mtaani, kwa sababu tumepokelewa hapa pia na watu mbalimbali ambao wametuelekeza mpaka kwako hapa tunafika.
Na hata hivyo sina muda huko sana, lakini watu wanajua niko huko.
Ya, tumeelekezwa na watoto kabisa wadogo.
Kwa sababu unajua unapokuwa na kidogo jisikie kula na mwenzio. Mimi mtaani hapa nishindi kwa sababu mimi sio mchoyo. Bwana, na kiasi hiki tukae tunadonyoa tunaishi. Na mkiishi katika step hiyo sidhani kama wewe kwa siku utakosa mtu kusema kwamba bwana tufanye hivi tufanye hivi.
Wakusaidia naye.
Kila maisha na level. Ukijilevel sana high grade utakuwa ngumu sana kushare na mtu ambaye yuko low grade. Kwa hiyo nataka uishi nao normal, yani ukae nao vizuri tu kwamba bwana vipi, isiwe tatizo kwako leo ukaenda kuomba chumvi kwa jirani, iwe ni kawaida.
Kawaida. Sure.
Chumvi inaweza ikaisha ndani na ukahitaji chumvi. Hii ni kiungo. Kwa hiyo unapojaribu kuomba hata chumvi aje, ndugu yangu tunaombana vitu vya kawaida sana huyu mtu.
Sure.
Umeona?
Na wao pia wanajisikia faraja pia.
Wanajisikia faraja kwamba hata wao kwamba wana mchango wao kwako.
Sure.
Unaona? Kwa hiyo ndio kama hivi bwana, mtu anapopita hapa amekuta mtu huko Swahili kwetu, sijua Mbagala Kingogi. Yaani unaona upepo wake huu.
Kama tuko beach.
Kama beach kabisa, kama tuko Mwanza Mwanza vile.
Bongo Trendy TV.